Ama nukta ya saba ya 11 ya njozi ya kumuota mwanamke, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuingilia mwanamke, yani umejamiiana naye mwanamke huyo, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake kwamba mali yako itakuondokea au mali zako zitakuondokea zote, yani utafilisika, yani utabakia mweupe, utaishiwa na kila kitu kitakuondoka. Ama nukta ya 12 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuua mwanamke, umemuua kabisa mwanamke, amekufa usingizini, unaota namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaondokewa na kipande cha mali zako, yaani nusu ya mali zako zitakuondokea. Maana yake utafilisika, lakini hautafilisika zaidi. Kipande kingine kitabakia, utaendelea na maisha yako, na kipande kingine kitakatika, yani utalosi zaidi. Na tunasema.